Hujambo na karibu katika channel yangu Rukia Tsuma. Hii ni channel inayoangazia masuala ama dondoo mbalimbali kuhusu maisha kwa ujumla. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Leo nazungumzia mambo ambayo unafaa kuyafanya ya kukutia moyo wakati umetendwa au kuumizwa. Sana sana hapa ni kwa wale ambao wametendwa labda katika mahusiano. Kwanza kabisa, jifunze kusamehe na kusahau. Najua kabisa kwamba si rahisi kuweza kufanya nini? Kusahau. Kusamehe unaweza samehe, lakini kusahau inakuwa vigumu kwa watu wengine, kwa sababu inategemea, je, umeumizwa kiasi gani ama umetendwa kiasi gani. Tena sana sana ni kwa wale ambao labda ilikuwa umetokea kupenda kupindukia, ambapo ukatendwa ama ukaumizwa kiasi ya kuwa yani kila ukikaa unafikiria yani mimi, yani unafikiria yani watu wote wa kutendwa ikawa mimi. Tafadhali nakusihi uweze kusamehe na usahau. Hii itakusaidia wewe kuweza kupona haraka yale majeraha ama yale machungu ama maumivu uliyoyapata baada ya kutendwa ama kuumizwa. Baada ya wewe kutendwa, baada ya wewe kuumizwa, jaribu kukubali kwamba kile kilichokuondokea kilikuwa si sahihi kwako, na Mungu ana sababu kwa nini imetokea vile ilivyotokea. Sasa ni wewe kukubali na kuendelea na maisha, kwa sababu yote 9 10, maisha lazima yaendelee. Sasa usikae na kuhuzunika kufikiria kila wakati kwa nini alinifanya hivi na hivi. Kubali yaishe. Na wakati umekubali maisha yaendelee, hapo unatakiwa kufikiria ama kila ukikaa basi uwe unafikiria yale yanayokufanya wewe utabasamu ama uwe na furaha na wala si kinyume chake. Pia unapotendwa ama kuumizwa, jaribu kukaa chini na kujiangalia vizuri. Alafu ujikubali kwamba wewe ni mzuri, yani namaanisha kwamba ujipende. Wajua watu wengine wanapotendwa ama kuumizwa, basi hufika hatua pia ya kutojipenda wao wenyewe, yani anajichukia. Na ndio maana hatua hii pia hupelekea mtu labda kusema sina umuhimu wa kuishi, anajitia kitanzi, anakunywa sumu, anajitoa uhai. Jamani, kuachwa ama kuumizwa ama kutendwa haimaanishi kwamba wewe si mzuri, haimaanishi kwamba wewe si bora kwa yule mtu alokuumiza. Ni inamaanisha kwamba yule mtu hakuwa sahihi kwako na kuna nafasi nyingine kwa mtu mwingine. Lakini huwezi tokea kupendwa na mtu mwingine kama wewe mwenyewe kwanza hujajipenda, yaani unajichukia. Jipende ili upendwe. Unapotendwa ama kuumizwa, ni wewe kuweza kuacha kufikiria kwamba vile unavyojali watu wengine ndivyo wao wanavyokujali. Katu si wote wako unavyowajali wanakujali, lakini asilimia kubwa ya watu humu duniani vile unavyowajali sivyo wanavyokujali. Yaani wewe unajaribu kabisa kuwatendea wema, unajaribu kuwafanyia mazuri, lakini wao hawakufanyii ama hawakuregeshei yale mazuri na ule wema unao wapatia wao. Wao wanakuregeshea kinyume chake. Kwa hivyo usiwe unafikiria kila wakati kwa nini mtu huyu anifanye hivi ilhali mimi nilikuwa namfanya hivi. Hapana. Na ndio maana watu wengi husema, ama ndio maana wahenga husema, tenda wema uende zako. Usichukulie kwamba yale mazuri unayomfanyia yeye pia atakuregeshea. Sana sana haswa katika swala la mahusiano ama swala la mapenzi. Utapata tunatokea kupenda pale tusipopendwa.
Na tunatokea kupendwa pale tusipopenda. Na hatimaye yote ukishayafanya hayo, usisahau swala hili la wewe kuchukua hatua ya kulipiza kisasi. Kuna watu kwa sababu ameachwa, ametendwa, ameumizwa, basi na yeye atafanya juu chini pia yeye ahakikishe ameumiza ama ametenda mtu. Kumbuka kwamba kulipiza kisasi kuna matokeo yake. Aidha ufanikiwe kwa yale uliodhamiria kuyafanya ama usifanikiwe. Na inaweza ikatokea kwamba ukaumizwa zaidi ya vile ulivyoumizwa ama zaidi ya vile ulivyotendwa. Kwa hivyo usiwe mtu ama usipende kulipiza kisasi. Wewe kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba jaribu kusamehe na pia uweze kusahau. Ni hayo tu kwa leo, lakini bado mie nakusihi kwamba kama huja subscribe, subscribe, comment, like na hata uweze kushare video zangu ili watu wengine waendelee kupata haya mazuri ambayo wewe unayapata kutokana na channel hii Rukia Tsuma. Na kama tayari usha subscribe, asante sana. Mie nawapenda nyote na tuko pamoja, niko hapa kuweza kuwakumbusha nyinyi na hata mimi mwenyewe, kwa sababu hakuna mkamilifu duniani. Si eti mimi pia hapa najifanya eti nawaambia lakini mimi ni mkamilifu. Hapana, tunakumbushana mimi na wewe mwenzangu.